For sure.
Mark of the Beast.
Hautauza wala kununua, hautafanya kazi, hautasafiri, hautapata huduma yeyote kama una ile chapa, yani alama yake 666. Hilo ndilo jina lake au hesabu ya jina lake.
Jina
Hapo ndipo penye hekima. Aliye na akili na ihesabu, hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, hesabu ya kibinadamu.
ya kibinadamu, oh, ya kibinadamu. Ufunuo wa Yohana 13:18. Aliye na akili na hesabu hesabu ya huyo mnyama. Ufunuo wa Yohana 13:16. Yeye awalazimisha wakubwa kwa wadogo, tajiri maskini, walio huru na watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au vipaji vya nyuso zao. La sivyo hautauza wala kununua kama huna ile chapa ya yule mnyama ambaye jina lake ni jina la kibinadamu. Ufunuo wa Yohana 13:17, 13:18.
Amevunja vunja sheria za Mungu, sheria ya pili kaiondoa, sheria ya nne kaibadilisha, kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Danieli 7 mstari wake wa 25. Huyo mnyama alibadili nyakati na sheria. Hebu tuone jinsi alivyobadili nyakati na sheria. Soma katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 4 mpaka 6. Aling'oa hiyo sheria na kuitupa kabisa. Kutoka 20 mstari wake wa 8 mpaka 11. Alibadilisha na akataka yeye abudiwe na sanamu yake.
Waishio duniani wote watamuabudu, waishio duniani wote watamsujudu huyo mnyama ambaye ni mwanadamu, aliyepewa jina la mauti, naye kapona. Aliyepewa jina la mauti, naye kapona.
Ufunuo wa Yohana 13 mstari wake wa 8, maandiko yanasema ya kwamba wote waishio duniani watamsujudu huyo mnyama, wale majina yao hayakuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo tangu misingi kuwepo duniani. Madhehebu yote, dini zote zitakuja pamoja kuabudu kwa siku moja. Wanaoabudu Ijumaa, wanaoabudu Jumamosi, wanaoabudu Jumapili, wote wataungana kuabudu kwa siku moja kwa kuipokea chapa yake na kuiabudu sanamu yake. Ufunuo wa Yohana 13:15, wale ambao wataabudu kwa hiyo siku moja watateswa na kuuawa. New World Order. Hey.
Hautauza wala kununua, hautafanya kazi, hautasafiri, hautapata huduma yeyote kama una ile chapa, yani alama yake 666 6. Hilo
13 mstari wake wa pili 3. Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, miguu yake ilikuwa kama ya dubu na kinywa chake kilikuwa kama cha simba. Na yule joka akampa uwezo wake na nguvu na kiti chake cha enzi. Nikaona kimoja ya vichwa chake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na jeraha hilo likapona. Dunia nzima ilishangazwa na huyo mnyama na kumfata. Oh, huyo mnyama
Aliruhusiwa kumtukana Mungu, aliruhusiwa kumkufuru Mungu na kunena maneno ya kujigamba, naye kapewa uwezo mwingi.
Alikapewa naye kapewa uwezo mwingi. Ufunuo wa Yohana 13:5. Oh! Daniel 7 mstari wake wa 8. Nilipokuwa naziangalia hizo pembe, niliona upembe mwingine mdogo ukiota miongoni mwa zile pembe 10. Ili kuupa nafasi upembe ule mdogo ulikuwa na macho ya binadamu na kinywa kilichotamka maneno ya kujigamba. Daniel 7:21. Pembe hiyo ilipigana na vita na watakatifu na ikawashinda. Ufalme huo utaiangamiza dunia na kuipwaga chini na kuipasua vipande vipande. Daniel 7 mstari wa 23. Mfalme huyo atamkufuru Mungu na kuwatesa watakatifu wake, naye atajaribu kubadili nyakati na sheria, nao watakatifu watatiwa mikononi mwake. Watateswa.
Watakatifu, simame imara, msipende maisha yenu, watakufa, msiogope nyinyi. Mama imara hata mwisho, msimame imara, watakufa.
Wataokolewa wale majina yao yameandikwa kwenye kitabu cha uzima. Msiogope watu wa Mungu. Danieli 12 mstari wake wa kwanza. Wakati huo Mikaeli malaika mkuu atatokea, ndipo kutakuwa na adhabu kubwa kuliko nyakati zingine zote tangu mataifa kuwepo duniani. Lakini kwa wale jina lao litakuwa limeandikwa katika kitabu cha uzima wataokolewa. Danieli 12 mstari wake wa kwanza. Watakaovumilia hata mwisho wataokolewa. Mathayo 24:15. Hii ni onyo kwa wale wote waishio duniani. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana 14 mstari wake wa 9. Mtu yeyote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji chake cha uso ama mkono wake wa kuume, yeye naye atakunywa mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganya na maji, na katika kikombe cha hasira ya Bwana. Mtu huyo atateseka ndani ya moto wa milele mbele ya malaika watakatifu na mbele ya mwana-kondoo. Ufunuo wa Yohana 14:10. Hawatakuwa na raha, watateseka usiku na mchana. Ufunuo wa Yohana 14 mstari wa 11. Hivyo ni lazima watu wa Mungu wanaotii sheria za Mungu na kumwamini Mungu wawe wavumilivu. Ufunuo wa Yohana 14:12.